Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii hivi punde, ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe bana. Tuko hapa na Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto bana, leo alikuwa ameenda kwenye kituo kikubwa kabisa cha matangazo Clouds FM, alikuwa na interview pale na amefunguka kuhusu mahari, yani posa ambayo alishawahi kutolewa bana. Hamisa Mobetto bana akafunguka na kusema posa ndogo iliyokuwa ilishawahi kutolewa ni shilingi milioni 10. Posa ndogo, yani hiyo ni ndogo kwa hiyo kuna nyingi zaidi ya milioni 10 ambazo zishawahi kutolewa bana. Tunaenda kunukuu maneno ya Hamisa Mobetto bana alivyokuwa anazungumza pale, na mimi naenda kunukuu bana. Nilishawahi kutolewa posa mara nyingi sana, na wengi siwafahamu, na wengi nawafahamu, wengi siwafahamu, na wengi siwafahamu, wengi nawafahamu, wengi, na wengi siwafahamu. Unaona, lakini unakuta mambo hayajakaa sawa, maana suala la ndoa ni la kujipanga. Wanapokuja kutoa ile posa bana, unakuta kwake mambo hayajakaa sawa, maana swala la ndoa ni la kujipanga. Hamisa Mobetto bana, mimi nanukuu, posa ndogo ambayo ilishawahi kuja nyumbani ilikuwa ni milioni 10. Posa ndogo ambayo ilishawahi kwenda kwao ni Tanzania shilingi milioni 10. Mimi nina watoto na nimekuwa kwenye mazingira ya kushuhudia baadhi ya ndugu zangu wananyanyasika sababu hawana na chao, hawana chao. Wananyanyasika kwa sababu hawana chao. Hivyo kabla sijaingia kwenye ndoa nataka nijikamilishe ili hata nikiingia niwe furu, na hata miaka ya mbele nikishindana basi niwe na vyangu. Unaona bana, Hamisa Mobetto bana yuko anajitengenezea mazingira awe na cha kwake, ili akiingia kwenye ndoa bana ana cha kwake, ili wakija kuzinguana baadaye na mtu wake bana awe na vya kwake, yani awe na vitu vyake, yani wasihangaishe yani sana na mara kushikana mashati, mara hujatoa hela matumizi, mara nini na nini. Hamisa Mobetto bana amefunguka hayo alivyokuwa kwenye interview pale Clouds FM bana. Lakini wadau na wenyewe walikuja wakaanza kuzungumza kwao, wakatoa komenti zao, wakatoa dukuduku zao. Tukianza na huyu hapa anasemaje? Lilian Kimaku. Unaona? Hamna. Kwani mwenzetu papa yake iko sio kama zetu? Kwani mwenzetu papa yake sio kama zetu? Papa. Naelewa papa. Hata milioni 5 posa siamini kwanza. Hata shilingi milioni 5 posa siamini kwanza. Unajikuta nani we binti Rihanna? Rihanna mwenyewe kazalishwa hata pete hana. Sembuse wewe, acha uongo. Unajikuta nani? Hata milioni 5 haamini. Rihanna mwenyewe kazalishwa tena mtoto wa kiume, hata pete hajavishwa. Wewe unajikuta ni nani? Lakini huyu alikuja kusema ya kwamba milioni what? Akaweka alama ya kuuliza milioni what? Milioni 10 bana. Lakini huyu hapa, kwa hiyo mentor, unaenda kwenye ndoa kufuata nini sasa? Kama umejikamilisha unaenda kwenye ndoa kufuata nini? Si bora ubaki peke yako. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba nimependa hapo mwisho tu, mkishindana niwe na vyangu. Viko manga bana, viko manga bana. Amesema amependa hapo mwisho tu, mkishindana niwe na vyangu hapo tu. Lakini huyu hapa alikuja naye aache uongo, milioni 10 angedai Chidi support kipindi kile mtandaoni. Hapana, hapa ni bigi uongo. Milioni 10 angedai kweli Kipindi kile bana, atoi matumizi nini na nini bana, takiwa support mtoto sijui nini na nini, si unajua zile milioni 10. Lakini huyu hapa alikuja, ndoa sio ya kila mtu na wala ndoa sio kitu cha lazima. Ndoa sio ya kila mtu na wala ndoa sio kitu cha lazima. We ukijiona ni binafsi unaweza. Mimi tu si mimi tu sini shida. Achana na hayo mambo. Achana na hayo mambo ya ndoa kwa maelezo tu hapo, dada alete bata, ale tu bata tu. Ndoa ukipanga mipango kama hiyo lazima ikushinde, maana halisi ya ndoa ni watu kukutana na mapungufu. Yani maana halisi ya ndoa ni watu kukutana na mapungufu, kila mtu na mapungufu yake, huyu na mapungufu haya na huyu na mapungufu haya, na jumlisha kwa pamoja. Na naona akaendelea kusema kwamba na kuweza kuishi pamoja, sio watu wote nje mmejiamini kama vita vya Ukraine. Ndoa ni kukutana kwanza mna mapungufu, miaweke pamoja, ni muishi pamoja, msije mmejiamini na kujiachia kama vita ya Ukraine bana. Kula bata dada, ndoa itakushinda. Watu wanazungumza huyu. Mtu amesema ndoa itamshinda. Wadada wazungu tuzingatie huo mstari wa mwisho. Wadada wazungu tuzingatie huo mstari wa mwisho hapo. Niwe na vyangu. Hayo mengine tuachane nayo, hayatuhusu. Wadada wazungu tuzingatie huo mstari wa hapo mwisho. Niwe na vyangu, hayo mengine hayatuhusu bana. Milioni 10 na anaongoza goli 2. Yani milioni 10 na bado unaongoza goli 2. Yote 9, ila hapo kwenye niwe na vyangu ndo pa muhimu zaidi. Yote 9 hapo niwe na vyangu ndo pa muhimu zaidi. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba unamaanisha magumu halafu una maisha magumu halafu unakula wali na kijiko utashiba kweli? Una maisha magumu halafu unakula wali na kijiko utashiba kweli? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba milioni 10 posa mahali inawezekana, naye anaongelea ila aujui ile ya maisha bwana. Kuna yule aliolewa na mpiga ramli. Kuna yule aliolewa na mpiga ramli alisema aolewi hadi milioni 500. Hivi mkikaa kwenye media huwa wanahisi kuongelea zaidi ya kujishaua. Huwa wanahisi kuongelea zaidi ya kujishaua. Mwingine milioni 500 yule bana, sijui aliolewa kwa shilingi ngapi. We milioni 10 bana. Naona hawa ndio wanaowapotosha dada zetu, hawa ndio wanaowapotosha dada zetu. Hapo mwisho nimepapenda sana, nikishindana naye niwe na vyangu. Hapo mwisho amepapenda sana, ana sanga bana. Umepapenda hapo mwisho bana. Kama posa milioni 10, kwa hiyo mahali itakuwa milioni 100. Kama posa ni milioni 10, mahali itakuwa ni milioni 100. Lakini aposti kuna muujiza. Hapo kuna aposti, kuna muujiza. Nini kimetokea kwa mara ya kwanza? Dada mmoja akasema alitolewa posa milioni 10. Nani mtenda miujiza? Hamisa. Hapo kuna miujiza. Dada umesema milioni 10, aliyotenda hiyo miujiza ni nani? That is good. That is good. Mbwa hawa akikuona huna kitu au unajipendekeza kushare naye inakula kwako, hawakukumbuki. Uambie mkifanikiwa basi mchepuko ndo umefanikiwa na mafanikio na kozi mke wa ndani. Naona acha uongo dada, unatolewaje posa na watu usiowafahamu? Lo, acha uongo dada. Unatolewaje posa na watu usiowafahamu?
Mpenzi msikilizaji, hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe kuhusu posa ya milioni 10 ya mwanadada Hamisa Mobetto.